Mtazamaji wa Bongo Max, tumefika Chamazi kwa Mkongo, nyumbani kwa baba yake mzazi na marehemu Spack, na tumekuja hapa kutoa pole kwanza, lakini pia kuzungumza mawili matatu na familia yake ili kuondoa mkanganyiko wa kifo chake na taarifa ambazo zinaendelea mitandaoni. Asalamu alaykum.
Wa salaam.
Kwanza pole, bila hata kuuliza, najua tu wewe ni ndugu yake wa kuzaliwa kwa namna mlivyofanana.
Ni kweli Spack kakangu watatu. Ndio.
Kwenye watoto wangapi?
Watoto sita.
Sita.
Ndio.
Na kwa hiyo katika sita sasa hivi imebaki watano.
Ndio.
Imekuwaje? Kwa sababu taarifa zinakuwa nyingi, zinatolewa na majirani, wengine wanasema amefia chumbani, wengine hospitali. Ukweli hasa ni upi?
Kweli bwana, Spack hajafia, alifia nyumbani. In case Spack alikuwa haumwi, hajaumwa sababu hata sisi wenyewe tumetaharuki kupigwa simu bwana, mtu kafariki. Kafarikia nyumbani, sebuleni tena alikuwa amekaa kwenye kochi akisubiri muda wake wa kupumzika kama ilivyo kawaida yake. Toka mihangaiko yake, mihangaikoni kwake, anamdada amwandalie chakula anakula, anapumzika labda kuangalia TV au kuperuzi peruzi. Kwa hiyo hiyo hali imemkuta hapo ya umauti wake. Mpaka sasa hivi tunavyosema kwamba ukisema kafia hospitali sijui nini, hapana, kafia nyumbani, alikuwa kapumzika tena yuko sebuleni. Ndio.
Ni nani alikuwa mtu wa kwanza kugundua kwamba hapa sasa Spack amefariki? Kwa maana hiyo akati yuko sebleni alikuwa peke yake, muda huo watoto wameshalala usiku.
Yaani kwa ndio watoto wamelala, yes, alikuwa watoto wamelala na dada amelala. Sasa kuna muda dada alitoka akamkuta pale ameendelea kukaa kama saa 6 usiku. Yuko kwenye kochi hivyo hivyo. Dada akajaribu kuonyesha bwana kaka, ingia ndani ukalale. Akamwamsha akajua labda kashalala, akasema ngoja nimwache, akamwacha. Akashtuka saa 10. Sawa, kwa sababu alitaka kufanya fanya usafi pale ndani. Akaenda kumwamsha tena akaona mtu kimya. Akaenda tena ndani, akaingia chumbani akapumzika. Alipumzika muda wa watoto kuandaa kwenda shule. Baadaye kuna mtoto wake mwingine anaitwa Yusra, huwa na tabia akiamka asubuhi lazima aende chumbani kwa babake amwamshe, amsalimie, thereafter ndo aende shule. Kwenda pale amtikisa baba baba, kimya. Alichokifanya akaenda akaita majirani sasa, sababu sisi tunaishi mbali na yeye. Akaita majirani, majirani kuja kumcheki, wakaona labda nini, wakaweka feni umpepea sijui nini, wakajaribu kumweka chini, lakini baadaye wakatafuta usafiri wakampeleka hospitali.
Hiyo asubuhi yake sasa.
Yaani tuseme, yani ile usiku, si ndio? Asubuhi yake ndo kuja kugundua kwamba mtu amefanyaje? Amefariki. Baada ya kumpeleka hospitali, kwa sababu si unajua ile kuna mtu labda kuzimia. Kwa huko
Maana watoto hata shule walikuwa hawajaenda bado.
bado ndo wanajiandaa kwenda shule. Kwa hiyo baada ya hapo ndo taarifa ikawa hivyo. Kwa hiyo bwana akapelekwa hospitali tayari mauti ushamfika. Ndio.
Kuna ujumbe wa status unazunguka mitandaoni unasema kwamba Spack aliandika mara ya mwisho kitu kama hii ni limit edition sijui na mission kabla ya kudanja.
Ndio. Ndio. Kabla ya kudai.
Kwanza ni kweli aliandika huo ujumbe
Ni sahihi kabisa, tena aliandika usiku.
usiku ambao ndo mauti yanamkuta?
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unamaanisha nini ule, au labda alikuwa anapitia nini mpaka akaandika vile?
Sasa unajua hapo kimsingi, kwa sababu kuna vitu unajua mtu unaweza kupitia, labda unajua unaweza kuwa na mawazo aidha kwa kuna vitu tunafikiria, unaweza ukaniambia mimi au usiniambie. Kuna muda sasa labda kuna vitu unaona ukisoma ule ujumbe kidogo una utata, lakini kwa sababu hatujapata muda wa kuongea naye mpaka saa hizi, na maana sisi tuko kwenye nini, kwenye mabano, hatujui ilikuwa kuna nini hasa.
Wewe alikuwa kaka yako, mnapata nafasi mnazungumza, kwa maana hajawahi kupita siku hamjazungumza.
Inapitaga lakini haiwezi kukaa mwezi wala kukaa wiki mbili nini, hapana.
Hajawahi kukugusia kwamba kuna kitu anakipitia kinamsumbua, kuna matatizo anayapitia?
Kiukweli hapana. Unajua katika vitu ambavyo nikwambia smart ni yani Spack ni smart sana. Ni yani hata akiwa ana kitu mpaka ukija ukikijua imechukua muda. Kwa sababu alikuwa sio mtu wa kujieleza sana issue zake. Sasa sisi tulikuwa kwenye mambo yake ya kikazi au nini, lakini kwa kawaida tu binadamu hawezi kukosa mawazo. Yes.
Lakini mawazo ya kumpelekea mpaka kufariki hayo ndio ambayo kama familia hamkuwahi kuyaona.
Hapana.
Hajawahi, kwa sababu hajawahi kutuonyesha dalili yoyote kwamba anamaza kumpigia labda mama, akampigia labda baba, akalalamika kwetu, kwa kaka zetu, kwa dada zetu. Hapana. Kwa hiyo si wenyewe hatuelewi, kwa ndio maana tunasema sisi ni wa Mungu eh. Kwa akiamua wenyewe tutarudi kwake. Hamna namna nzuri ya kuelezea zaidi.
Kuna taarifa pia za kwamba mke wake naye anaumwa sana, anaumwa kabla hata ya umauti wa Spark, na ndio sababu pengine imefanya labda wasiishi pamoja. Hili nalo limekaaje?
Ni sahihi, lakini kuumwa kwake anaumwa ni maradhi tu ya kawaida na nini. Si unajua mtu akiumwa kama mko wote lazima aende kutibiwa. Si unajua ukikaa naye mwenyewe utafanyaje? Lazima naye, kwa sababu Spark ni mtu wa kutoka. Mchakalikaji mara nyingi hayupo mjini, lazima aingie huko atoke design hiyo. Kwa hiyo hiyo yani haina sababu kubwa kufanya kwamba
Lakini hawakuwa na ugomvi.
hapana ugomvi, wako standard kabisa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa taratibu gani zinaendelea? Mazishi yake yatafanyika wapi? Kuna taarifa za kwamba mwili unasafirishwa.
Ni sahihi.
Taratibu za mazishi zimekaaje?
Mazishi tunakutana hapa nyumbani hapa kwa baba. Baada ya hapa tunaelekea hospitali ambapo mwili upo Chanika kule. Baada ya kutoka Chanika sisi tunasafirisha kwenda Tanga.
Nyie ni watu wa Tanga.
Wadigo wa Tanga Mwakidira huko ndo kwetu kule. Kwa hiyo tunaenda kumpumzisha kule. Kwa hiyo tunategemea majira ya saa 10 leo jioni twende Chanika, the after kutoka Chanika pale tuanze safari.
Kitu gani utakikumbuka sana kwa Spark, au kitu gani ambacho kama mdogo wake alikuwa anakusisitiza sana, pengine anakwambia bana, dunia iko hivi, hiki usifanye, hiki fanya, alikuwa kaka wa namna gani?
Ana kauli yake moja tatu. Saidi. Ambia Saidi, heshimu kila mmoja. Afu usiache kumuomba Mungu. Kuna kwa ni mambo tu huwa kuna vitu nakwambiaga kukuasa, usifuatishe sana dunia, kumbuka kumcha Mwenyezi Mungu na nini. Yani ile ucheshi wake of course ni mtu ambaye Spark hata ukiwa na stress kwenye mishemishe zako na nini umekwazika, ukimpigia na kucalm down. Unajua zile anakuelewa, yani anakushusha. Mimi bwana kaka, kuna moja mbili, nakwambia haiko hivyo. Usipanic, relax. Wewe unataka kuishi maisha marefu, usiweke kitu moyoni. Kwa huwa ni tabia yake. Akwambia bwana mimi ni mtu mwingi wa kusamehe sana. Wallahi, katika vitu Spark navyo kimoja hapo basi ni mtu wa kusamehe sana. Tumempoteza mtu.
Pole sana.
Asante sana.
Basi sawa. Mtazamaji wa Bongo Max, huyo ni mdogo wake na marehemu Spark, na hapa tupo nyumbani kwao Chamazi kwa Mkongo, ambapo taratibu za kuhakikisha mwili huu basi unatolewa hospitali na kusafirishwa kuelekea kule Tanga kwa ajili ya mazishi zinaendelea hapa nyumbani. Mimi naitwa Isri Muhammad kutokea hapa Chamazi kwa Mkongo. Tunaendelea bado kufanya mahojiano na ndugu jamaa na marafiki wa marehemu Spark.